الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وعظم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khutba yetu ya leo itazungumzia madhara ya wale wanaoudhihirisha Uislamu na wakauficha ukafiri kwa malengo ya kuudhuru Uislamu. Na aya yetu ambayo tutakayoanza nayo imo ndani ya Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhum fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam fa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhliku al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul mufsidin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Madina, kuna watu walikuwa wakimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakijidhihirisha na kujionesha mbele ya Mtume kwamba wao ni Waislamu wa kweli, ni waumini wa kweli. Lakini hawa walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanakwenda mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanatangaza imani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakubalia imani yao, kwa sababu Muislamu anatakiwa ampokee Muislamu mwenzake kwa ile imani yake ya dhahiri. Lakini hawa watu walikuwa ni maadui wakubwa sana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikuwa ni maadui wakubwa juu ya Uislamu. Walikuwa wakizipanga njama dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Allah azza wa jalla akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhum fil hayati dunya, na kuna baadhi ya watu, kuna wale ambao zinakuvutia kauli zao katika maisha ya dunia, namna walivyokuwa mafasaha, namna walivyokuwa wana uwezo wa kutengeneza maneno. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhum fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam, na wanamshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyo ndani ya nyoyo zao kwamba wao ni waumini wa kweli, Na wanaamini kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Allah, lakini Allah anasema wa huwa ashaddul khisam, lakini huyo anaitakidi hivyo ni adui mkubwa sana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano leo mwanadamu ukawa na mtu unayemwamini, anakuja mbele yako, anaonesha kwamba yeye ni mtu mkarimu kwako wewe, ni mkweli kwako wewe, lakini yale mazungumzo mnayokaa kupanga na kuzungumza, baada ya kuzungumza kwenu anayachukua anawapelekea maadui kwamba fulani anazungumza 1 2 3, fulani amepanga 1 2 3. Hivi ndivyo walivyokuwa baadhi ya watu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wanakwenda mbele ya Mtume wakionyesha ni waumini wa kweli, lakini kumbe ni maadui wakubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Uislamu. Wakiwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaonesha imani, lakini Qur'ani inasema wa idha tawalla, anapokengeuka na kukiacha kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, saa fil ardi liyufsida fiha, anakwenda mbio katika ardhi kwa ajili ya kufanya uharibifu. Wa yuhlika alhartha wan nasla, na anateketeza mimea mbalimbali, anateketeza wanyama mbalimbali. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanafiki ambaye alikuwa anakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mnyenyekevu, anaonesha utiifu wa hali ya juu, anajionesha kwamba yeye ana mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukifika muda wa usiku, alikuwa anakwenda katika mashamba ya masahaba ya mitende, anaikata mitende. Anakwenda katika mazizi ya wanyama, anawaua wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika hao hao wanaojifanya wao wanakukubali na kukuamini, kuna watu sio wa kweli, ni wanafiki. Na hawa ndio ambao waliomwambia na kuwaambia baadhi ya masahaba, la tunfiqu fi sabilillah, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Hawa walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi ambacho Uislamu unahitajia nguvu ya mali, Uislamu unahitajia nguvu ya pesa, na ilikuwa malengo makubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwasaidia muhajirin, watu waliohama Makka wakafukuzwa, wakaziacha mali zao, wakayaacha majumba yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anawataka Ansar wawasaidie wale Waislamu ambao ndugu zao wanyonge wamedhulumiwa Makka. Wanafiki, watu ambao waliokuwa wanadhihirisha Uislamu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanawaambia Ansar, la tunfiqu ala man inda rasulillah, msiwape mali zenu hawa waliokuwa mbele ya Mtume, hatta yanfaddu, mpaka waondoke na wamwache Mtume peka yake. Yani mtu anashawishi watu wengine wasitoe mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwasaidia watu wengine. Allah azza wa jalla akawaambia, walillahi khazainu samawati wal ard, riziki ipo mikononi mwa Allah azza wa jalla na wala haimo mikononi mwenu. Walillahi khazainu samawati wal ard, kwa Mwenyezi Mungu tu ndiko kwenye hazina ya mbingu na ardhi. Muislamu hatakiwi kubabaishwa wala kutishwa akahisi kwamba fulani asipompa pesa, asipompa mali, maisha yake yataharibika. Riziki zote zipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Asikutishe mtu kwa sababu ya kipato chake. Muislamu ukawa mnyonge wakati wewe ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekupa riziki yako. Qur'ani inasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Muislamu mwanadamu anatakiwa heshima yake ailinde, Hadhi yake aitukuze, ajiheshimu na ajitengenezee heshima katika nafsi yake, asidhalilishwe kwa sababu ya kipato cha mtu. Allah Azza wa Jalla anawaambia wanafiki waliokataa kutoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba walillahi khazainu samawati wal ardh, ni ya Allah tu hazina ya mbinguni na ardhini. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki wanadhani mambo kipato wanakitoa wao na kuendesha wao mambo, hali ya kuwa anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu haya yanahitaji sana imani ya kweli. Tunapokuwa waumini tunatakiwa tuwe waumini wa kweli. Imani yetu isichanganyike na unafiki. Unafiki maana yake ni idharu lislam wa ibtalu lkufri, ni kuudhihirisha Uislamu, lakini hapo hapo unauficha ukafiri. Yani wewe unajitangaza ni Muislamu, lakini wakati huo huo wewe ni mpiga vita wa Uislamu. Kwa mfano, amekuja mtu anataka kusaidia mayatima, amekuja mtu anataka kusaidia wajane, amekuja mtu anataka kusaidia wazee. Wewe ni Muislamu na unajua umuhimu wa kusaidiana, lakini ukaweka mkono kwamba wasisaidiwe hawa watu, wakati Qur'ani inasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa maasiyati rasul, saidianeni juu ya wema na kumcha Allah azza wa jalla, na wala msisaidiane katika maasi na uadui. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na watu ambao wao walikuwa wanajifanya ni wakarimu na ni wapenzi wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikuwa ni maadui wa Bwana Mtume na Uislamu. Na haya hayakuishia kwa Bwana Mtume tu sallallahu alayhi wasallam, haya yaliishia na yanaendelea hata katika jamii zetu za Kiislamu. Ukisoma katika ile ghazwa, vita ya Nabiullah ya Ali radhiallahu anhu na Muawiya radhiallahu anhuma, baada ya Sayyidina Ali kupewa ukhalifa na Muawiya radhiallahu anhu kutangaza kwamba yeye ni khalifa wa Sham, jeshi la Ali liligawika, walitokea watu wakaitwa Khawarij, ambao wao walikuwa ni wapinzani wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Baada ya vita kati ya Ali radhiallahu anhu na Muawiya, Muawiya akashindwa. Sayyidina Amr ibn al-As radhiallahu anhu akatumia mbinu ya kivita, akamwambia Muawiya, tunyanyue misahafu juu ya mikuki na tumwambie Sayyidina Ali tuhukumiane kwa mujibu wa Qur'an. Sayyidina Ali akawaambia askari wake kwamba hii ni khadaa, hizi ni mbinu za kivita, tusiwe tayari kurudi katika Qur'ani kwa sababu hawa wanatumia kalimatu haq urida biha albatil, ni neno la haki kwamba turudi ndani ya Qur'ani, lakini malengo yao ni batil, wanataka watumie njia hii ili wao washinde. Sasa hapa unafiki ulijitokeza. Wale askari wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu walimshauri Sayyidina Ali akubaliane na rai ya Amr ibn al-As. Baadaye hao hao wakaja wakamtelekeza na wakamuacha Ali radhiyallahu anhu, wakaamua kuwa waasi. Na ndiyo maana katika taarifu ukisoma kuna watu wanaitwa Khawarij. Khawarij ni askari waliokuwa katika jeshi la Ali ambalo lilimuasi kiongozi wao, wakaanzisha timu ikawa dhidi ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali akaanza mapambano na hawa Khawarij kuwarudisha katika jeshi lake. Wakati huo Muawiya akapata nafasi ya kutanua utawala wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yawezekana ukaishi na mtu na ukakaa na mtu, dhahiri yake anakuoneshea mapenzi makubwa sana, lakini ndani yake ni adui mkubwa. Qur'ani ilimpa tahadhari Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na watu wa aina kama hii, na sisi tunatakiwa tuwe na tahadhari katika maisha yetu. Tunapoishi na watu lazima tuwajue na tujuane tabia zetu na mienendo yetu, kwamba huyu ni kweli ananitakia kheri au ni adui yangu aliyejificha katika urafiki na uswahiba.
Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha maneno aliyoyasema Abdullah ibn Salul al-Munafiq alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Abdullah alikuwa yeye ni shabiki mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa adui mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipotokea ghazwatu Bani al-Mustaliq, pakatokea mavutano kati ya mtu wa Makka na mtu wa Madina. Huyu mtu wa Madina alikuwa ni katika wafuasi wa Abdullah ibn Salul, raisul munafiqin. Aliposikia ule mzozo, akawafata Ansar, akawaambia, nyinyi muliwakaribisha watu wa Makka, leo angalieni wanachowafanyieni. Akatoa kauli ya Waarabu kwamba sammin kalbaka yaakulak, mnenepeshe mbwa wako ili akuvamie na akule. Ina maana haya yalikuwa ni matusi ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul akimtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na muhajirina wa Makka, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa ni miongoni mwa muhajiri katika watu waliohama. Anamwambia sammin kalbaka yaakulak, mnenepeshe mbwa wako akule. Lakini wakati huo huo yeye alikuwa anaudhihirisha Uislamu. Na katika vita hii ndipo mwanawe huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye yeye alikuwa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa wanarudi Madina, akafika katika mji wa Madina, akamzuia baba yake, akamwambia wewe huingii katika mji huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe umetangaza utawatoa waliokuwa dhalili katika mji huu, kwamba wewe una nguvu, sasa wewe hautaingia katika mji huu, na mji huu utakuwa ni mali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana alikuwa akijidhihirisha kwamba yeye Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, ana mapenzi makubwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alimtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ndiye anayeongoza mashambulizi dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapeleka habari kwa Mayahudi yale aliyokuwa anayapanga Mtume. Alikuwa ni mtu mwenye kumsengenya sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akiwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha utiifu wa hali ya juu. Na hata pale alipokufa huyu bwana Abdullah ibn Ubay, mwanawe akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, baba yangu amefariki na wewe unamjua alikuwa ni adui yako mkubwa sana, ninakuomba basi japo unipe kanzu yako tu ikawe ni sanda yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ameletwa rahmatan lil alamin, akavua kanzu akampa, akaenda akavishwa kama sanda Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisul munafiqin. Na alipotaka kumsalia Umar alimzuia, akamwambia, vipi unamsalia mtu ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu na Mtume? Akamwambia, ya Umar, mimi sijakatazwa kumswalia huyo japokuwa ni mnafiki. Lakini mara tu baada ya kumswalia zikateremka aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata ahada, usimswalie yoyote katika wanafiki. Ndugu zangu, unafiki ni kitu kibaya, kitu ambacho kilimpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam azuiliwe kuwasalia wanafiki, kwa sababu moja ya madhara ya unafiki ni kugombanisha watu na kurudisha nyuma harakati za Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Hata asipotoa sadaqa haina maana kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atadhurika jambo. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Aya hii ilikuwa ni jibu la wale wanafiki waliowaambia kwamba la tunfiqu fi sabilillahi hatta la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Allah akawaambia, sikilizeni, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, toweni kwa ajili ya dini ya Allah Katika kile mlichoruzukiwa kabla mmoja wenu haujamfikia umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atakuja kusema Mola wangu, halla laula ay halla akhartani, kwa nini usingenichelewesha ila ajalin qarib, mpaka kwenye ajali ya muda mfupi, ungenipa muda alau na mimi nitoe sadaka. Kwa hiyo marjii ya sadaka, marejeo ya sadaka yanarudi kwa mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu tuzifanyazo, sio sadaka, sio sala, sio zaka, sio saum, sio haji, hakuna hata moja katika ibada hizi faida yake inarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hafaidiki na sadaka zetu, Mwenyezi Mungu hafaidiki na ibada zetu, bali ibada zetu zinarudi kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kama hausali humkomoi Allah, kama hukutoa sadaka Mungu haathiriki, bali wewe ndiyo utakayeathirika, kwa sababu Qur'ani inasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Kuna watu wanadhania usipotoa sadaka unamkomoa Mungu, kwamba jambo la Mwenyezi Mungu litakuwa haliendi kwa sababu hujatoa sadaka, au wewe usiposali Mwenyezi Mungu ataathirika. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anachoathirika. Mwenyezi Mungu ana waja wake ambao kila siku wanamuabudu na wakishamuabudu hawarudii tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda mbinguni, alipofika Baitul Maamur, aliwakuta malaika 70,000 wanaingia kila siku katika msikiti huu, na wakishaingia hawatoki tena. Kuna wanaosujudi, kuna wanaorukui tu, kuna waliokuwa wenye kukesha tu. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja malaika siku zote wanapishana, yataaqabuna ilaikumul malaika, yataaqabuna bikumul malaika, malaika wanapishana kwenu nyinyi wanadamu. Kila inapofika salati al-asri wanakuja malaika wapya na wengine wanaondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haathiriki kwa sisi kutomwabudu, bali ibada zinarudi kwetu sisi, zinatujenga, zinajenga nyoyo zetu, zinatakasa nyoyo zetu, tunakuwa watu wenye utu na hadhi kwa sababu ya ibada. Wewe fanya research, mtu asiyeabudu na anayemwabudu Allah, utakuta nuru ya anayeabudu ni tofauti na yule asiyeabudu. Na usiabudu kwa ajili ya usanii, watu wakuone wakusifu, abudu kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Ibada inamuimarisha mtu, ibada inamuongezea mtu umri, ibada inamtia nuru mtu, tofauti na mtu ambaye asiyeabudu. Hamjui Mwenyezi Mungu, hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anachojua akiamka kutafuta hela ya kula, akipata hela ya kula anadhania ndio habari zimeisha. Sawa na yale maneno, ataishu taakulu kaitaish au taishi kaitakul. Wewe mwanadamu unakula ili uishi au unaishi ili ule? Mnyama ndiye anayeishi ili ale, lakini mwanadamu anakula ili aishi. Ukishashiba sasa unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mahitaji ya mnyama yeye ni kupata kula tu, lakini mahitaji ya mwanadamu ale ili aweze kuishi, amjue Mwenyezi Mungu, awe na familia, aisimamie familia yake, ayaendeshe mambo, awe na mahusiano mazuri na wanadamu wenzake. Hiyo ndiyo dhana halisi ya mwanadamu. Mwanadamu aishi ili ale, mwanadamu anakula ili aweze kuishi. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة والله يعلم ما تصنعون.